Watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana, lakini leo nataka nikujibu. Watu wengi wanajiuliza, hivi uchawi upo au haupo? Au huu kitu mtu anavyosema uchawi au mazingaombwe, hivi vitu ni serious au no serious? Nataka nikwambie hichi kitu kipo serious. Hakuna sehemu ambapo wanaweza wakasema mchawi alikuwepo na asiwepo. Kuna jambo moja tu ambalo linaweza likatuthibitishia kwamba uchawi upo na uganga upo na ushetani upo. Jambo la kwanza tunatakiwa tujifunze katika kitabu cha Qur'ani, na Qur'ani na yenyewe inaelezea kwamba uchawi ulishushwa na malaika wawili, Maluta na malaika fulani hivi ambaye naye walishuka kuuleta huu uchawi. Na katika Biblia tukimsoma kuna mtu anaitwa Ba Yesu, naye alikuwa ni mchawi. Kumbe basi kuna imani zote mbili zinathibitisha kwamba ishu ya uchawi huwa ipo na ipo siku zote, na katika Biblia ilikuwepo na mpaka sasa ipo, na mpaka sasa we mwenyewe unashuhudia matendo ya miujiza ambayo Mungu anayatenda, anawaumbua wachawi au anawaponya watu ambao wamelogwa na wachawi. Hii ni kututhibitishia kwamba uchawi bado unaishi. Kumbe bado na sisi tuna neema ya kimungu ile ambayo Mungu aliiachilia juu ya wanadamu wa kipindi kile cha kina Yusufu, wa kina Elia. Hiyo neema bado sisi tunayo kwa sababu tunalitumia jina la Kristo. Kwa hiyo uchawi huna nafasi mbele ya watu waliookoka. Uchawi upo. Uchawi upo na utaendelea kuwepo kwa sababu moja, hii dunia ipo katika kampeni. Kila mtu anapiga kampeni sawasawa na nguvu yake ya kutawala. Kwa hiyo uchawi ni mawakala wa shetani na watumishi wa Mungu ni mawakala wa kimungu wanaoitangaza neema ya Injili, wanaotangaza amani. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare ili tuendelee kujifunza mambo mengi sana.